Basi ni kujuze tu mtazamaji kwamba Diamond Platnumz kuna tabia ya kuelezea na kutoa siri za magonjwa ambayo yanamsumbua, amekuwa akiendelea nayo, ambapo mwaka jana pia kuna aina fulani hivi ya ugonjwa ambao alitujuza kwamba umekuwa ukimsumbua, alitutajia na Hot Chamber pia tulipambania hapa hapa tukakujuzieni kwamba brother bwana ametujuza kwamba anasumbuliwa na ugonjwa huu na ule pale, ambapo huo ugonjwa nafikiri pia ulikuwa unamchangia yeye kujikuta anapungua sana mwili wake. Sasa jana kwa mara nyingine tena ametujuza pia ugonjwa mwingine ambao unamsumbua kwa sasa hivi. Inatuia ugumu kukubali haya matatizo ambayo Diamond Platnumz amekuwa akitutajia, na ukizingatia pia ni moja kati ya mamwamba ambao kama Bongo sisi tunajivunia kwenye tasnia yetu ya Bongo na Flava. So nafikiri haikai poa, lakini hakuna namna, hivi ndivyo maisha yanavyokwenda kiubinadamu, kila mtu yuko na matatizo yake. Lakini leo Diamond Platnumz anatuelekeza pia huu ni ugonjwa mwingine ambao umekuwa ukimsumbua sana. Sasa mimi nafahamu pia kama kuna hii tabia huenda pia wewe ukawa nayo na ukawa ni ugonjwa ambao hujaufahamu kwa sababu labda haujawa karibu na wataalamu wa tiba, madaktari, kutokana na uwezo wa pesa na vitu kama hizo hapo. Lakini ni vizuri pia kupima matatizo ambayo tunakuwa nayo, yani kufanya check up za mara kwa mara na kugundua pia utakuwa na matatizo gani. Basi sawa bana, Diamond Platnumz jana hapa kuna video moja ambayo imekuwa ikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii, ni akiwa location kwa ajili ya kufanya video yake ya ngoma ambayo inafanya poa sana sasa hivi mtaani. Ngoma bwana inaitwa Yatapita. By the way, ni dedicate kwa wewe ambaye pia unapitia machangamoto kibao Januari hii hapa, unapitia matatizo mengi sana baada ya kuanza pia mwaka 2023, na unaamini pia kwamba kweli huu mwaka ni mgumu aise, kutokana na zile mambo ambazo unazipitia Januari hii hapa. So nikujuze kwamba Yatapita ndio ngoma ambayo sasa hivi tumeanza nao poa Januari hii hapa, kama alivyotujuza bwana Simba kwamba mwaka huu hapa atahakikisha anaifanyia kazi kile ambacho alituahidi kwamba ni muziki juu ya muziki, yani ni maisha na muziki mwaka huu mpaka akili zitukae sawa, na lengo la kuwakilisha Afrika barani Afrika, kuwakilisha muziki wa Bongo Flava, atahakikisha pia anatimiza kile ambacho alituahidi kwa kufanyia kazi muziki wa Bongo Flava. Sasa bara jana alikuwa location, as I told you before pia kwamba alikuwa anashoot video yake ya ngoma inaitwa Yatapita. Kuna hii shoti ambayo alitakiwa kuonekana akiwa amekaa juu ya bati, director alikuwa akimuelekeza, lakini alitakiwa kutumia ngazi kupanda juu kwa ajili ya kushuti hiyo engo ama aina ya shoti ambayo alitakiwa kupiga akiwa amekaa juu ya bati. Basi wakati bwana Chibu anajipambania kupanda juu ilikuwa ni ngumu kwake. Ukitazama kupitia hiyo video ambayo yeye mwenyewe kaiposti kwenye ukurasa wake, ni video fulani hivi fupi, sio ndefu sana, lakini ni of course sio video fupi, kumradhi, ni sehemu fupi kupanda juu, yani kwa kutumia ngazi kupanda hili eneo ni eneo fulani sio refu sana, lakini Simba amegoma kupanda hili eneo na baadaye akaja kuamua kuwa mkweli na kuelezea kwamba kiukweli sipendi kupanda sehemu za juu zilizoinuka kwa sababu mpaka sasa hivi sina uwezo wa kusimama sehemu ya juu zaidi. Kwa maana hii bwana Simba hata kwenye performance kwenye mahaya masteji ambayo huwa yanakuwa yanainuka juu sana ama yanatoka juu kushuka chini, huenda ikawa ngumu kwake, na akaeleza pia kwamba kitu gani ambacho kinamsumbua. Sasa Diamond Platnumz ameeleza kwamba yuko na ugonjwa ama tatizo linalojulikana kama acrophobia, kizungu wanaita fear of heights. Ametujuza kwamba huu ni ugonjwa ambao unampelekea yeye kushindwa kusimama sehemu za juu zilizoinuka kwa sababu ya kupatwa na kitu kama kizunguzungu, yani ni rahisi yeye kuanguka muda wowote anapopanda sehemu yoyote ambayo imeinuka juu zaidi. Sasa mwaka jana unakumbuka nilikuelezea pia kuna aina nyingine ya kitu ambacho kinamsumbua, aliweza kutuelezea. Kupitia hiki ambacho amekiandika kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wameweza kucomment pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia ameandika kwamba yeye haoni shida kuwekwa kwenye chumba chenye hata nyoka 500, haogopi nyoka hata kidogo, lakini usije ukajaribu kumpandisha sehemu za juu, kwake ni tatizo kubwa sana. Na juzi nilikusogezea bana kwamba jamaa ameanza kumiliki nyoka na anaishi naye nyumbani kwake, alisema hiyo pia ilikuwa ni ndoto yake. Sasa hivi ndivyo mambo yanavyokwenda bana, watu Wako na vitu vingi sana kwenye vichwa vyao, na jana ametujuza kwamba mweke kwenye chumba chochote kiwe na nyoka hata 500, lakini kila kitu kitakaa sawa kwa upande wake, ila usijaribu kumfanyisha vitu vinaitwa panda juu. Nakumbuka wakati anashuti ngoma yake inaitwa Unachezaje, alishutia Mbeya Town. Kuna location pia alitakiwa kupanda juu sehemu ya mwinuko kama nyavunyavu hivi. Aligoma kabisa akimwambia director kwamba usinitafutie matatizo wewe, mimi natafuta na watu wengi nisije nikapatikania hapo kwenye kupanda kwenye hiyo location yako, hebu tutafute jambo jingine, sio lazima tuifanye hiyo. Sasa Chibu amekuwa muoga sana kufanya vitu vya aina hii. Nafikiri matatizo ni haya ambayo ametujuza. Ugonjwa unaitwa acrophobia. Mambo ya biolojia haya bana. Mambo ni mazito kweli. Unaitwa acrophobia, lakini pia kizungu nimekujuza inaitwa fear of heights. So ni ugonjwa ambao unamfanya mtu kushindwa kupanda sehemu za juu, yani vizunguzungu. Mwambie jirani yako aogope sana mambo za acrophobia.